E bwana, unaambiwa kwamba Taifa Stars imeonyesha mwelekeo mzuri katika michezo ya kuwania kufuzu fainali za Kombe la Dunia 2026, ambapo kwa sasa inashika nafasi ya pili katika kundi E ikiwa na pointi 6 ilizokusanya katika mechi tatu. Sasa mwezi mmoja kabla ya mchezo huo dhidi ya Congo Machi 17, 2025, Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani (Fifa) limelainisha mambo kwa Taifa Stars ambapo inaweza kujikuta mambo yapo vizuri. Hiyo ni kufuatia uamuzi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani (Fifa) kutangaza uamuzi wa kuifungia nchi hiyo kutokana na kosa la serikali kuingilia uendeshaji wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Congo (Fecofoot). Taarifa iliyotolewa na FIFA jana imeeleza kuwa kusimamishwa huko kwa Congo kujihusisha na soka ni kinyume na katiba ya FIFA. Nanukuu, "Tunakutaarifu kwamba kwa kuzingatia uamuzi uliochukuliwa na ofisi ya baraza la FIFA tarehe 6 Februari 2025, Fecofoot imesimamishwa hadi itakapoamuliwa vingine na kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha katiba ya FIFA. Hivyo kuanzia Februari 6, 2025, Fecofoot itapoteza haki zake zote za wanachama kama ilivyofafanuliwa katika kifungu cha 13 cha katiba ya FIFA mara moja na hadi itakapoamuliwa vingine. Vilevile, timu zinazowakilisha Fecofoot na klabu wakilishi hazitoshiriki tena katika mashindano ya kimataifa hadi kusimamishwa huko kutakapoondolewa, imefichua taarifa hiyo ya FIFA. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya FIFA, Kongo pia haitopata fursa ya kushiriki shughuli tofauti za kiutawala za FIFA hadi pale itakapoondolewa kusimamishwa huko. Hii pia inamaanisha kuwa Fecofoot wanachama na maafisa wake hawatafaidika tena na programu za maendeleo, kozi na mafunzo yanayotolewa na FIFA na au CAF. Zaidi ya hayo, tunakukumbusha kuwa wewe na washirika wako hamruhusiwi kudumisha uhusiano wowote wa michezo na Fecofoot au na timu zake kwa muda wa kusimamishwa kwa shirikisho. Tafadhali kumbuka kuwa ofisi za baraza la FIFA na au baraza lenyewe linaweza kuondoa kusimamishwa wakati wowote kabla ya kongamano lijalo la FIFA, kisha tutakujulisha ipasavyo, ilifafanua barua hiyo ya FIFA. Ikiwa FIFA itaendeleza uamuzi huo wa kusimamishwa kwa Kongo hadi Machi 17, 2025, maana yake Taifa Stars haitocheza mechi yake ya nyumbani dhidi ya Kongo, jambo ambalo litaipatia muda wa kutosha wa kufanya maandalizi ya mchezo dhidi ya Morocco siku 7 baadaye. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.